Safari ya kurudi Dar es Salaam. Dodoma si mlisema ni pazuri, ngoja tuondoke muone. Dodoma bila dai toboi. Ngoja sasa turudi. Diamond anaondoka, Harmonize anaondoka, Alikiba anaondoka. Nabaki nyenye na wasanii wenu wa ngoma za asili.
Hicho ni moja kati ya kitu ambacho wadau wengi zaidi wa muziki pamoja na mashabiki wamekichukia kwamba Dodoma haiwezi kwenda bila da, yani maana yake bila kuja Harmonize, kuja Alikiba, kuja Diamond, kuja yeye mwenyewe Baba Levo, kuja na wasanii mbalimbali kutokea Dar es Salaam, ni kwamba Dodoma haiwezi kutembea, haiwezi kusonga mbele, haiwezi kuchangamka. Sasa watu wengi zaidi wamemuoji Baba Levo na kusema kwamba why amesema hivyo, ni kitu ambacho kama ame disrespect hivi kwa mkoa wote wa Dodoma. Ina maana Dodoma haina wasanii ambao ni mainfluencer. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeuzi zaidi ni kwamba yes of course inaweza ikawa haina wasanii wakubwa, lakini kitu ambacho kimewauzi ni kwamba jamaa Baba Levo amesema kwamba anawaachia waweze kuendelea kucheza ngoma zao za asili. Yaani kwamba Dodoma wenyewe wanadili tu na ngoma za asili, Wagogo hawana ngoma, yani hawaimbi miziki ambayo ni ya international music. So hii hapa ikapelekea pia watu wakasema kwamba ni kwamba mshikaji Baba Levo mdomo umemzidi, kwamba Baba Levo bana kwa time hii anazungumza ili mradi amezungumza tu kutengeneza attention na issue nyingine kama hizo. Na hapo walikuwa airport, ndo siku hii ya leo wanarudi zao Dar es Salaam kuweza kuendelea na mishe mishe, kuendelea na harakati zao za kila siku. So nikaamua nikusogezee hii hapa kwa sababu kazi yetu kubwa ni kukusogezea taarifa zote za kiburudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wako wewe binafsi unaionaje hii kwa Baba Levo kusema kwamba mkoa wa Dodoma hauna wasanii ambao ni wakubwa na mkoa wa Dodoma hauwezi kuendelea au kusonga mbele bila kuwepo kwa watu kutokea Dar es Salaam? Wewe unaionaje hili? Ni kwamba amewavunjia heshima Dodoma au ni kweli kabisa kwamba Dodoma bila Dar es Salaam haiwezi kuchangamka? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Binafsi mimi natumia BM Mbasha, unaweza ukanitafuta pia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia BM Mbasha.